Waogeleaji chipukizi kutoka kaunti mbalimbali leo walikongamana katika uwanja wa Kasarani kushiriki mashindano ya kaunti ili kuchagua timu itakayoshiriki mashindano ya Cana mwezi ujao. Mwogeleaji Matimu Nathan alichukua uongozi wa mapema kwenye siku ya kwanza na atakuwa akinuia kupata ushindi ili ajikatie tiketi ya kujumuishwa kwenye kikosi cha mwisho.
Akizungumza kwenye mashindano hayo, katibu mkuu wa kaunti ya Nairobi Ken Karani aliwamiminia sifa waogeleaji, walimu na wazazi kwa kuhakikisha kuwa mashindano hayo yalikuwa ya kufana.
We have counties coming up with programs in terms of initiating swimmers into levels like level 1, level 2, level 3. They also have the minnows, and at that point, there was a need for us now to come up with an event that is very key to all the counties to come together and participate in.
Aidha, Karani pia alitoa wito kwa shule kutoka kaunti mbalimbali kujitokeza na kuanzisha mchezo wa uogeleaji shuleni kwa kuwa ni mojawapo ya njia ya kukuza talanta za chipukizi.
Most of the counties, we have what we call short course pools, which is 25 meters. But the swimmers train and look forward to qualifying for from the county level to national, then to international level.
Mashindano hayo yalishuhudia waogeleaji chipukizi zaidi ya 500 wakishiriki, huku washindi wakijikatia nafasi ya kushiriki kwenye mashindano ya Cana.
It was a pretty good race. 1500 was good. I started off with 1500. This is my first 1500 of the year, so it's been pretty good.
The first of the challenges that we have come back from a pandemic, which is hard for us competitive swimmers to get back to the track, to get back to track where we started. But we've really worked hard to get where we've reached right now.
Mashindano hayo pia yatasaidia kuchagua kikosi kitakachowakilisha Kenya kwenye mashindano ya Jumuiya ya Madola mwaka huu.